La Bwana kwa ufupi sana.
Have you restarted? Good. I want to bring the word of God briefly.
Nataka nilete neno la Mungu kwa ufupi sana.
The atmosphere is already charged.
Anga imewekwa mafuta sana.
I pray God spare us some time.
Ninaomba Mungu akaweze kutupa nyakati
We may spend some time with the Holy Ghost.
ili tukaweze kuchukua muda tukiwa na Roho Mtakatifu.
Our services today are about breakthrough through prayer,
Ibada yetu leo ni upenyo kupitia kwa maombi,
or the power of breakthrough that is in prayer.
ama nguvu za upenyo zilizomo ndani ya maombi.
And thank God already we have a mighty breakthrough here of prayers.
Nashukuru Mungu kwa sababu tuko na maombi ambayo ya upenyo makuu mahali hapa.
And I believe you are not returning the same again in your area of prayer,
Na ninaamini kwamba hautarudi vile vile ulikuwa katika hali yako ya maombi, katika maisha yako ya kimaombi.
in your life of prayer. If you believe it, can you say amen?
Kama unaamini semeni amina.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want to say this.
Nataka niseme hivi,
Only God can give us a breakthrough.
ni Mungu peke yake anaweza kutupea upenyo.
Even if we cut ourselves,
Hata tukijikatakata,
even if we jump up and down,
hata tukiruka juu na hata chini,
even if we do anything,
hata tukifanya chochote kile, nimekuja kugundua
I have come to realize the steps of a righteous man
hatua za mteule wa Mungu
are ordered by God.
zinaendeleshwa na Mungu.
I love what Morris Cerullo said,
Nilisikia kile Morris Cerullo alisema,
that for God's people to move forward,
ili watu wa Mungu kaweze kwenda mbele,
it must be a miracle.
lazima ikaweze kuwa ni muujiza,
And every step is a miracle.
na kila hatua ni muujiza.
I am one of the people who love progress,
Mimi ni mmoja wale watu ambao wanapenda kuendelea,
who don't like staying in the same place.
ambao hawapendi kukaa mahala pamoja.
So I pray and fast.
Hivyo ninaomba na kufunga,
I give even seeds.
ninatoana hata mbegu,
I do all I can to force my breakthrough.
ninafanya ile niwezalo kusukuma upenyo wangu.
But I have come to realize, unless in the book of Psalms 127 verse 1,
Lakini nimekuja kugundua ni mpaka kitabu cha Zaburi 127 mlango wa kwanza.
Tony received divine speed. We move now in speed. Can we read together? 1, 2, 3. Unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord, the watchman, stand guard in vain. Can you tell the person seated next to you, unless the Lord?
Bless the Lord.
I want you to make that your theme.
Nataka uifanye hiyo ikaweze chombo chako.
I want you to go and even write it somewhere.
Nataka uende hata ukainakili mahala fulani.
That unless the Lord
Ni Mungu tu
decide to give you a breakthrough,
amwe kukupea upenyo.
unless the Lord order our step,
Ni Mungu peke yake wa kuamrisha hatua zetu.
you move to the next level, we labor in vain.
Usonge kiwango kingine. Tunafanya kazi ya bure.
Every other effort, and I want you to watch, you will see the need of learning after God.
Kila nguvu zote tunatumia. Nataka ukaangalie. Bado.
You will see the need.
Utaona wanaohitaji
The need of learning after God.
wakikimbilia Mungu.
Utaona haja ya kumtafuta Mungu.
Utaona haja ya kumtafuta Mungu.
You will see the need of learning after God.
Utaona haja ya kumtumikia Mungu
More than learning after labor.
kuliko kumtumikia nguvu zako,
More than learning after blessings.
kuliko kukimbilia baraka.
Because we are living in dangerous times.
Kwa sababu tunaishi katika majira mabaya zaidi.
There is a wicked spirit that have been released to people of God.
Kuna roho ya dhambi imeachiliwa juu ya watu wa Mungu.
A wicked spirit. Roho ya udanganyifu.
Roho ya udanganyifu.
A lying spirit.
Roho ya udanganyifu.
That you can forsake God.
Ya kwamba unaweza ukamwacha Mungu,
You learn to blessings.
ukakimbilie baraka, ukakimbilie biashara, ukakimbilie vitu zingine.
You learn to businesses. You learn to other things. Watch.
Tazama,
The same place you were,
hapo mahali ulipokuwa
you will find yourself there.
utakuwa tu papo hapo.
Because the principle of God is,
Kwa sababu sheria ya Mungu ni kwamba
seek ye first
mtafute yeye kwanza
the kingdom of God, and all the other things he will Order your breakthrough.
na ufalme wa Mungu, na mengine yote Hataagiza ikuje juu yako.
He will order your next level.
Hataagiza njia yako ingine.
So I want you to set your focus very well.
Kwa hivyo nataka ukaweze kuweka mtazamo wako vizuri.
I want you to set the order of your priority very well.
Nataka ukaweze kuweka mtazamo wako wa uchaguzi vizuri.
Don't leave the work of God because of labor.
Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya kazi yako.
The Bible says, unless the Lord,
Biblia husema ni Mungu peke yake.
unless the Lord, all the other things are in vain.
Ni mpaka Mungu, kazi yote ni ya bure.
It is God who commands our breakthrough.
Ni Mungu anaagiza upenyo wetu.
It is God who commands go to the next level.
Ni Mungu anaagiza hatua nyingine.
The Bible says that the door that the Lord opens, Murango,
Biblia husema bado mlango Mungu anafungua,
the door that the Lord opens, nobody can shut.
mlango Mungu hufungua, hakuna yule atakayeufunga.
And the door that the Lord closes,
Na mlango Mungu hufunga,
even if you push it all you can,
hata ukisukuma na nguvu zako zote,
even if you do all you can,
hata ukifanya lile uwezalo,
you cannot open any door for yourself.
hauwezi fungua mlango kwa ajili yako.
Tell person seated next to you, it is only God who can open your doors.
Ni Mungu atafungua malango yako tu.
Kuna mtu haongei, mwambie ni Mungu tu anaweza kufungua milango yake.
There is somebody who's not speaking. Tell him it's God only who can open your doors.
Kwa hivyo mwambie mrudie Mungu.
Tell him to come to God.
Set your priority in order.
Rudisha kwa Mungu kwanza.
Unless the Lord.
Ni mpaka Mungu.
And I want to say this.
Nataka niseme hivi.
In the book of Mark 10:27.
Marko 10:27.
Mark 10:27.
10:27 Mark.
Tony again received the anointing of speed. Higher. Let's read together. 1, 2, 3.
Tusome kwa pamoja.
Jesus looked at, now listen, the same case he looked at them, he is looking at these people.
Vile aliwatazama
How many believe Jesus is here? Now, he is looking at you, and this is what he is saying. 1, 2, 3. With man, How many things are possible with God? I'm asking, how many things are possible with God? Including your case.
hata kesi yako.
So, when God gives you breakthrough,
Mungu akikupa upenyo,
it is breakthrough unlimited.
ni upenyo ambayo haina kiwango.
There is nothing that can say no to Jesus.
Hakuna kile kitasema hapana kwa Yesu.
There is no mountain that can withstand his presence.
Hakuna mlima utakaosimama mbele za Mungu.
I want you to have this clear,
Nataka ukaweze kuona hii waziwazi
that once God is involved
ya kwamba Mungu akiwa amehusishwa
in giving you a breakthrough,
atakupea upenyo.
all cases are possible.
Kesi zote zinawezekana.
I don't care how your destiny is.
Sitaki kujua hatima yako iko namna gani.
Maybe you are full of debts.
Eleka wewe uko na madeni,
Maybe things look so hard.
vitu ni vigumu kwako.
Woo, let me tell you, you only need to involve God.
Acha nikwambie, unahitaji kumhusisha Mungu.
You only need to switch God on.
Unahitaji kuweka Mungu on.
And when God is involved, he is saying, with man, your case is impossible, but not with God.
Na Mungu hakihusishwa, anasema kuna mwanadamu haiwezekani, lakini si Mungu.
For with God, how many things are possible?
Lakini Mungu ni vitu gani vinawezekana?
I want to hear you say loudly, oh, how many things are possible?
Vitu zote.
Can you lift up your right hand and say, my case is possible? Can you say, my impossible destiny is possible? Hallelujah. There is nothing impossible with this God.
Hakuna lisilowezekana na huyu Mungu.
Now, I want us to see David prayer life or prayer example of breakthrough.
Nataka tukaangalie vile maombi ya Daudi na ya upenyo yeye aliomba.
Breakthrough prayer case of David.
Ombi la upenyo la Daudi.
Can you write that? Breakthrough prayer case of David.
Lakini hilo kesi ya maombi ya Daudi ya upenyo.
I want us to see David
Nataka tuangalie Daudi
and his life of prayer.
na maisha yake ya maombi,
And then we have a moment of worship.
na kisha baadaye tukaweze kuabudu.
Now, if there is any man who tasted
Kama kuna mtu aliyepitia kwa upenyo,
Did you hear what I said?
ulisikiza kile nilisema?
He was not perfect.
Hakuwa mtakatifu sana ama mkamilifu,
Mkamilifu. But if there is anybody we can learn from who got breakthroughs,
lakini kama kuna mtu aliyepata upenyo na tunaweza kujifundisha kupitia yeye
all manner of breakthroughs,
katika upenyo za aina yote, ni Daudi.
it is David. From being a young boy
Kuwa katoto kadogo
to the palace,
mpaka kuwa mtu mkuu huko juu,
David enjoyed breakthroughs.
Daudi alisherehekea upenyo.
Where other people were running,
Mahali watu wengine walikuwa wanatoroka, Daudi
David confronted even the largest giant.
alikuwa anaingilia hapo hata na kupigana na mtu mkuu zaidi, na hakuwa anahangaishwa.
And he was not disappointed. I love the spiritual breakthrough of David.
Napenda upenyo wa kiroho wa Daudi.
This man, hey, he could play guitar.
Huyu mwanaume alikuwa anacheza gitaa.
Thank God mimi ni mchezaji wa guitar.
Nashukuru Mungu kwa sababu mimi najua kucheza gitaa.
He could play guitar.
Alikuwa anacheza gitaa.
Anaicheza.
Anacheza. He will play.
Anaicheza. Roho anashuka.
The Holy Spirit comes.
Mafuta yanashuka.
The anointing comes.
A demon, a strong man in King Saul.
Pepo, mtu mkuu sana wa nguvu katika ufalme wa Saul.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Unaona vile wewe unaendelea kuwa mkubwa, ndivyo pepo yako inakuwa kubwa.
You see the way you are coming stronger, that is how the demon also grows stronger.
Kwa hivyo hawa watu unaona wanasiasa nini, mapepo yao ni makubwa sana.
As you see these people, politicians, their demons are great.
They operate with the principalities.
Wanatembea na anga za juu.
Kwa hivyo the demon that was in Saul,
Pepo ilikuwa kwa Saulo,
it was a very strong demon.
ilikuwa ni pepo kuu.
But David breakthrough.
Lakini upenyo wa Daudi
He could drive out demons of Saul
anaye akaondoa hiyo pepo ya Saul
through just playing his harp.
kwa kucheza gitaa.
David wrote the scriptures.
Daudi akaandika maandiko.
Scriptures could just flow out of him.
Maandiko yalikuwa yakitiririka kutoka ndani yake.
The Psalms we read,
Zaburi tunayoisoma
they are the works of David's spiritual breakthrough.
ni maneno ya Daudi katika upenyo wa ulimwengu wa kiroho.
Have you ever imagined
Umewahi fikiria
what was happening in David's spirit
nini ilikuwa inafanyika katika ulimwengu wa kiroho wa Daudi
when he was writing Psalms 23?
wakati alikuwa anaandika Zaburi 23?
This man was in prayer.
Alikuwa kwa maombi. Seribo shakama yende upenyo, haleluya.
Breakthrough, hallelujah. Suddenly the Spirit of God told him, hold on,
Roho akamwambia simamia hapo, anza kuandika hili.
begin to write this. The Lord is my shepherd.
Mungu ni mchungaji wangu, sitaogopa.
I shall not want. He makes me lie down in green pastures.
Atanifanya nikae kwa nyasi mbichi.
All those Psalms
Na wazo zote Zaburi
are David's breakthrough.
ni mpenyo wa Daudi
And many, many other breakthroughs.
na upenyo zingine mingi.
Now, what was the secret of David's life?
Sasa siri ya maisha ya Daudi ilikuwa ni gani?
The secret of his prayer life.
Ilikuwa siri yake ni gani katika maombi?
We can learn something.
Tutajifunza kitu.
And I came to realize it is only one thing we have to learn.
Nilikuja kugundua ni kitu peke yake moja tunaweza kufundisha, sio mbili.
Not two. I tried to look two or three.
Nilijaribu kutafuta mbili au tatu 10, nikakuja kufundisha Daudi ulimwengu wa maombi
I came to learn David's prayer life. It was only one thing.
ilikuwa kitu moja,
It was only focused to one thing.
ilikuwa ni mtazamo wa kitu moja,
And it is what gave him all those breakthroughs.
na hiyo ndio ilimpea upenyo.
And I said, I have discovered the secret.
Na nikasema nimejua siri,
I want to go for that one thing.
nataka kuendea hicho kitu moja, na nikiipata
And once I get it, the same thing that happened to David,
hicho kitu kilichomfanyikia Daudi itanifanyikia nami maishani.
it will happen to my life. What is this one thing?
Ni nini hilo jambo?
Mwangalie huyo mtoto analia. What is this one thing?
Ni nini hilo jambo?
In the book of 1 Samuel 13 verse 14.
Samueli wa kwanza 13:14.
Can you run there very fast?
1 Samuel, and I hope you are noting something.
Jana na kile kitu.
1 Samuel 13 verse 14.
Samueli wa kwanza 13:14.
Great. Now, can we read together 1 to 3?
Tusome kwa pamoja.
And before you read, once you capture this one thing,
Ukishikilia hii kitu moja, nakwambia
I tell you, you have captured your breakthrough.
umepata upenyo wako.
Your life breakthrough.
Maisha yako ya upenyo,
You will have breakthroughs without any struggle.
utakuwa upenyo bila kung'ang'ana kama Daudi.
Like David. What do we read there? 1 to 3. But now, your kingdom will not endure. The Lord has sought out. Can you read very well that statement? 1, 2, 3. A man after his own heart and appointed him. Can you put NLT? NLT.
Weka New Living Translation.
Higher. But now, can we read together? Your kingdom, it is Saul. Your kingdom must end. For the Lord has sought out a man after his own heart. The Lord has already appointed. Can you go to another version? Very fast. Higher NKJV. The Lord has sought for himself a man after his own heart. Can you go to Amplified now? The Lord has sought out David, a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be prince. Kwa hivyo prince ni neno ya Bible. Mkisikia anaitwa prince, kuna mchungaji mmoja aliniuliza prince inamaanisha nini? He has commanded him to be prince. Prince and ruler of his people. Uko na message? Hebu weka message. Hallelujah. 1 to 3. As it is, your kingly rule is already falling to pieces. God is out looking for your replacement, right? Ah, yeah. This time, he will do that. Aye, this time he will do that. When he find him, he will appoint him leader of his people. And all because you didn't keep your appointment with God. Now, David, a man after God's own heart. That was the main secret.
Hiyo ndio siri kuu.
Simply, David prayed.
Daudi, ulimwengu wake wa maombi,
David never prayed for money.
Daudi hakuomba pesa.
Hello, hebu nifanye hivi. David never prayed for a job.
Daudi hakuomba kazi.
He never prayed for any other thing.
Hakuomba apate kitu chochote kile.
I have studied the life of David.
Nimeangalia maisha ya Daudi.
God said, he is a man after my own heart.
Mungu alisema ni mtu ambaye alikuwa anahitaji roho ya Mungu peke yake.
In other words, David's prayer were only after God.
Katika hali nyingine, Daudi maombi yake ilikuwa tu ni kumuhitaji Mungu peke yake.
If he want to go to prayer center,
Kama unataka kuenda katika mahali pa maombi,
if David want to go to prayer center,
kama Daudi angeenda mlima wa maombi,
he set those days
alikuwa ameweka zile siku
not to pray for any problem.
sio kuombea shida yeyote.
David was only setting all those moments to seek God.
Daudi alikuwa ameweka muda wowote kutafuta uso wa Mungu.
He was after God.
Alikuwa anatafuta Mungu.
Pastor, if there is anybody who was hungry of God,
Yes. Kama kuna mtu alikuwa anahitaji Mungu sana,
he was thirsty of God.
alikuwa na kiu cha Mungu sana, acha nikwambie,
And let me tell you, David was not praying because he had nothing to eat.
Daudi hakuomba kwa sababu alikuwa amelala njaa.
There are people who only seek God because they have problems.
Kuna watu hutafuta Mungu kwa sababu wako na shida.
They are very good seeking after God, praying and fasting when they don't have money.
Ni wazuri sana kuomba na kufunga wakati hawana pesa na chakula.
David was a king.
Daudi alikuwa ni mfalme.
He had everything.
Alikuwa na kila kitu.
But his heart, his passion was after God.
Lakini roho yake, upendo wake ni kumtafuta Mungu.
David loved God.
Daudi alipenda Mungu.
He loved God's presence.
Alipenda uwepo wa Mungu.
His prayer was after God.
Maombi yake ni kumtafuta Mungu.
Let's see some of the prayers of David.
Tuangalie aina ya maombi ya Daudi.
In the book of Psalm 63,
Zaburi 63
it is one of the prayers David prayed.
ni ombi ambalo Daudi aliomba.
Can you go there very fast?
Tuende pale kwa haraka.
Can we read together now? Eda hiyo ingine. Good, NIV. 1, 2, 3. Can you pray with David that prayer? Uh-huh. You are my God. Uh-huh. Earnestly I seek you. My soul thirsted for you. My body longs for you. In a dry and weary land where there is no water. Go ahead. I have seen you in the sanctuary and beheld your power and your glory. Can you go to KJV? KJV. Now, kuanzia number 1, brother. Haya, 1, 2, 3, can you read? Oh God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsted for you. My flesh, my body longeth for thee. In a dry and thirsty land where no water is. Go ahead. To see thy power and thy glory, so as I have seen thee in the sanctuary. Now, can you see the theme of David?
Umeona vile Daudi alikuwa anafanya?
Hebu niulizie huo mwingine, ile maombi umeombaga, theme yako imekuwa nini? Ongea na yeye, muulize theme.
Uliza mwenzako akiwa anaomba lengo yake ni gani?
Pastor, pastor, mtu anastuka mbele ya Mungu. Hallelujah. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh God, revenge for me. I need a husband. Oh God, please give me money.
Mungu, Mungu tafadhali nipe pesa, nataka kazi.
Oh God, I need a job. Many people think.
Watu wengine malengo yao.
Hata ukijiandaa kwenda prayer center.
Aha.
Haya, haya, haya. Namakasata.
Takataragoshi.
I am here in this mountain, oh God, because something must happen.
Niko katika huu mlima Mungu, kwa sababu lazima jambo lifanyike, maisha yangu lazima ibadilike.
My life must change. David, ungekuwa verse 1.
Daudi,
David, the theme of his prayer,
Daudi, lengo la maombi yake
the first statement is, Oh God,
ile ya kwanza inasema, Mungu,
you are my God.
wewe ni Mungu wangu.
Ale, mimi siwezi nuru ikuje nikiwa nimelala. Do you know some things are shameful?
Vitu zingine ni aibu. When it dawns while asleep.
If you want to be poor,
Kama unataka kukaa maskini,
hata nikuwekee mkono, nikuwekee mafuta,
even if you are being prayed for up to where you are seated home,
ni nuru ikikute umelala.
it is just the sunlight to get you asleep.
David could not let any morning meet him in the bed.
Daudi hakuruhusu asubuhi yeyote impate aking'orota kitandani.
That is the laziness of the high class.
Hiyo ni uzembe wa juu na juu sana.
Getting out of the house without talking to God.
Kutoka kwa nyumba yako kwenda kuchota maji bila kutafuta Mungu,
You are committing suicide.
umejinyonga mwenyewe.
David said, early, early in the morning, before people wake up,
Daudi alisema asubuhi, asubuhi, asubuhi na mapema, kabla watu waamuke, nitakutafuta.
I will seek you. My thirst in the morning,
Kiu changu asubuhi nikiamuka, si pesa, si biashara, sio shule, sio nguo.
when I wake up, it's not money, it's not business, it's not school, it's not clothes. It's my thirst, my soul thirsted for you.
Moyo wangu uko na kiu kukuhitaji wewe Mungu.
My body is not after all the other things.
Mwili wangu hahitaji vitu zingine,
It is after, it longeth for you
inakuhitaji wewe
in a dry and thirsty land
katika kiwango na katika ulimwengu wa kukaukiwa,
where there is no water, Lord.
mahali hakuna maji. Mungu,
And he said, to see your power
nikaweze kuona nguvu zako, ndivyo alisema, na uwepo.
and your glory. That was David's prayer life.
Hiyo ilikuwa ni mahali ya maombi ya Daudi.
I want to assure you, you cannot pray like this
Nataka nikuhakikishie, hautaomba namna hii
and God Fail to invade your life.
Na Mungu hakuangushi katika maisha yako.
This is the kind of prayer
Haya ni maombi ambayo
that switch God on.
hayo yanafanya Mungu anakuwa mtu wako on kila wakati.
This is the kind of praying
Haya ni aina ya maombi
that you yourself, you become a mantle of God's presence.
wewe mwenyewe unakuwa joho la baraka ya Mungu.
Unakuwa mantle ya uwepo wa Mungu.
Unakuwa joho ya uweponi wa Mungu.
Wherever you appear,
Popote unapoonekana, Mungu lazima aonekane.
God must manifest. If you decide to pray this kind of prayer,
Kama utachukua hatua na uamue kuomba hili ombi,
God fight your battles.
Mungu atapigana vita zako.
Psalms 42.
Zaburi 42,
Another example of the David prayer.
mfano mwingine wa maombi ya Daudi.
1, 2, 3. Can we read together? Kuna watu hawasomi. 1, 2, 3.
As the hart panteth after water,
Faster. 1, 2, 3. Tusome tena.
as the
As the hart panteth after.
water brooks.
Can you give -4? As the deer panteth for the water, so usiweke volume ya juu sana. Longeth after thee, you alone are my heart desire, and I long to worship you. Psalms 42. As the deer panteth, tafuta version inasema deer, water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship you. You alone are my heart desire, and I long to worship you. Now, that is the kind of David prayer.
Sasa hiyo ni aina moja ya maombi ya Daudi.
And when I got this message, I decided to check, to mark myself. The prayer of David and my own.
Wakati nilipata ujumbe, niliweka nakala yangu na ya Daudi nikaanza kusahihisha.
Please, check, mark for yourself.
Tafadhali jisaishie mwenyewe.
The 5 minutes you pray before you leave the house.
Dakika 5 uombazo kabla utoke kwa nyumba yako.
Oh God, bless me. Oh God, protect me. Oh God, go with me. Oh God, me. Oh God, my stomach. Oh God, my mouth. Oh God, my teeth. Oh God, my head. Oh God, my hair. Oh God, my husband. Oh God, my children. Oh God, my job. Listen.
Sikiza.
We have failed.
Tumeanguka.
That is why there is no breakthroughs in the house of God.
Ndio sababu hakuna upenyo, kwa sababu tumejiwekea nafsi zetu kwanza.
David prayers.
Daudi maombi yake
It was prayers after God.
ni maombi ya kuhitaji Mungu.
It was prayer, fasting, and hunger for God.
Ni maombi yanayofanya uweponi wa Mungu na hata Mungu amwangalie kwa haraka.
Brethren, how many know that we need God?
Wapendwa, ni wangapi hujua tunahitaji Mungu?
Even if we have the whole world,
Hata tukipata ulimwengu wote bila Mungu, hiyo ni kazi ya bure.
without God, it is all in vain. Listen to me.
Nisikize, ni salute.
Nifanye hivi. If God doesn't come,
Kama Mungu hawezi shuka,
not many will make it to the rapture that is around the corner.
si wengi watafikiria katika siku za unyakuzi ambayo imekaribia.
I'm asking myself,
Nauliza mwenyewe,
we need to take these territories to heaven.
Tunahitaji kuchukua watu wa maeneo ya mbinguni.
Unless the Lord build the church,
Ni mpaka Mungu hajenge kanisa,
unless the Lord empower us to take these territories.
Ni mpaka Mungu atuongeze nguvu za kuchukua hatua mahali hapa.
Right now, Juja has been subdivided.
Sasa hivi Juja
And I have been given all these churches.
mmegawanyika
Kasororo, Milimani, and to open the churches all over kwenda mpaka Gatundu.
Na kufungua kanisa hadi Gatundu, mchungaji amepewa hiyo mamlaka.
But listen, unless the Lord,
Lakini sikiza, mpaka Mungu.
Jesus told his disciples
Yesu akaambia wanafunzi
that apart from me,
besides me,
isipokuwa niwe, apart from me,
isipokuwa ni mimi, hautafanya kitu.
you can do nothing. Let me tell you,
Acha nikwambie,
we need God.
tunahitaji Mungu.
Sometimes I walk around Juja.
Wakati mwingine huwa natembea Juja,
My heart is so sad
roho yangu huwa na huzuni,
because I sense how this area is so thirsty.
maana ninajua vile hii inahitaji sana.
The ground is cracking because of the sun.
Mchanga inalia na kuvunjika vunjika kwa sababu ya jua.
Spiritually, we are in a wilderness.
Katika ulimwengu wa kiroho tuko katika hali ya ukame.
What because the presence of God,
Kile Mungu wanaita uwepo wa Mungu
it is just an outer court of God.
ni kitu tu ya kukutana Mungu kiasi.
The ground needs Jesus.
Hapa mahali kunahitaji Yesu.
Our families need God.
Familia zinahitaji Mungu.
This church needs God.
Hii kanisa inahitaji Mungu.
How can we stay a year with somebody sick with a sickness and he has never been healed or she has never been healed?
Tunaweza kaa aje ndani ya kanisa ama mahala na mtu ambaye ni mgonjwa mwaka mzima na hajapona?
How can we stay with the same prayer request, same prayer request?
Tunaweza kaa aje tangu kanisa ianze mpaka ishe?
Where is the Lord God of Elijah?
Moja. Mungu wetu wa Elijah yuko wapi?
The God who answered by fire.
Mungu aliyejibu kwa moto.
Where is this God?
Ako wapi huyo Mungu?
In the book of Psalms 114 verse 1.
Zaburi 114.
Where is this God?
Huyo Mungu yuko wapi?
Can we read these Psalms? When Israel came out of Egypt, from a people of foreign tongues, Judah became God's sanctuary. Israel his dominion. Go ahead. The sea looked. Please, can you read with Revelation?
Tusome tafadhali kwa
The sea did what? So, even nature has eyes. Your problem has eyes. Those debt has eyes. Those mountain has eyes. The reason why they are still there, they have not fled, is because they have seen nothing.
Anga iko na macho, shida zako ziko na macho. Sababu hazijaondoka ni kwamba hazijaona.
The sea looked and fled. Jordan turned back. The mountains skipped like rams. The hills, you see, mountains, those immovable problems,
Milima, zile vitu haziondoki.
those things that are standing before you, they began to skip like rain.
Yale mambo ambayo yamesimama mbele zako yakaanza kukimbia.
But go to the next statement. 1, 2, 3. Why was it, O sea, that you fled? O Jordan, that you turned back? Go ahead. You mountain, that you skipped like lambs. You hills like lambs. Now, we have the answer. 1, 2, 3. Tremble, O earth, at the presence of the Lord, at the presence of God of Jacob. The mantle of God's presence
Joo la uwepo wa Mungu
was upon Moses.
ilikuwa juu ya Musa.
The sea saw that mantle.
Ile sea na hiyo joo,
And Jordan, they saw that mantle, they ran away.
Jordani ziliona hiyo joo na zikatoroka.
Mountain began to skip.
Milima ikavunjika na kuondoka.
Now listen to me.
Sikiza.
David, kind of prayer.
Daudi, maombi yake
It was a kind of prayer that brought God in his destiny.
ni maombi ambayo Yalifanya Mungu hashuke katika hatima yake.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
may you not carry all the other things, but carry the mantle of God's presence.
usibebene na vitu vingi, beba joho la uwepo wa Mungu.
It is the greatest than all the mantle of miracles, mantle of pastors, mantle of apostles, mantle of deliverance.
Hiyo ni kitu kikuu.
Carry the mantle of God's presence.
Joho zote ni za maana, lakini ile ya muhimu zaidi ni ile ya uwepo wa Mungu.
It is the greatest.
Hiyo ndio kuu sana.
And that is why David was saying, though I walk through the valley of the shadow of death,
Na ndio sababu Daudi alikuwa anasema, hata nikitembea kwenye uvuli wa mauti siwezi ogopa,
I will fear no evil, for I carry the mantle of God's presence.
kwa sababu nimebeba joho la uwepo wa Mungu.
David was a man who carried God.
Daudi alikuwa ni mtu aliyebeba Mungu mwenyewe.
When Goliath came to fight David,
Wakati Goliath alikuwa anakuja kupigana, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na silaha mingi,
he was a huge man with so many weapons. And he threatened David,
na akaambia Daudi, nitakuua leo, nitakuua.
today I will kill you. But David knew what he carried.
Daudi alijua alicho nacho, alikuwa na Mungu,
He had God. His heart was connected to God.
roho yake ilikuwa imeunganishwa na Mungu.
He was a man who was seeking God.
Ni mtu aliyekuwa anatafuta Mungu,
He was a man who carried God's presence.
ni mtu aliyebeba uwepo wa Mungu.
He thought, and in fact, they were, even the King Saul, they feared for David.
Hata mfalme Saul waliogopa Daudi,
They feared for him. Walimuogopea.
walimwogopea Daudi,
Wakamwambia, will you be able to face that man?
wakamwambia, unaweza pigana na huyo mtu?
Wear my costumes, my weapons.
Vaa silaha zangu.
Lakini David kept them down.
Daudi akaziweka kando,
He took what he is used to.
akachukua kile alichokuwa nacho na akaambia Goliath, unakuja kwangu na hizo silaha zote, nisikize,
And he told Goliath, you come to me with all those weapons, but hear me, I come against you
nimekuja kinyume nawe katika jina
in the name of the Lord of hosts.
la Mungu mkuu.
Chua, a small stone
Kajiwe kadogo ikamuua Goliath.
brought Goliath down. Men of God, ladies and gentlemen, it is not by might, it is not by power, it is God.
Watumishi wa Mungu, dada na ndugu, si kwa nguvu, si kwa nguvu, ni Mungu, ni kwa nguvu za Roho.
It is by the Holy Ghost. Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God.
Wengine wakaamini, wengine kwa farasi, lakini sisi tunamwamini katika jina la Mungu aliye Mungu wetu.
Ooh, you may not be educated.
Pakatarabasheterikayapa.
You may not be educated.
Hauwezi ukaelimishwa.
I was encouraging some people who were hawakuwa wanapata tukiwa huko kwa shule na tulifanya graduation mzuri sana.
Nilikuwa natia watu moyo,
Nawaambia hata kama mtihani unaanguka.
even if you are failing in exams, nilikuwa nawaambia tafadhali, katika shule
I was telling them, please, in this school, learn to carry God.
jifundishe kubeba Mungu, jifundishe kubeba Mungu.
Learn to carry God. You may be the last born.
Unaweza kuwa wewe ni wa mwisho,
You may not have any certificate.
and ikawa utakuwa na certificate,
People may be looking down at you.
watu watakuwa wanakuangalia vibaya.
But let me tell you, there are people who have gone even America like Nganga because of only God.
Wacha nikwambie, kuna watu kama Ng'ang'a wameenda kila mahali, ni matajiri kwa sababu ya Mungu.
Silver and gold have I none.
Fedha na dhahabu ni za Mungu.
But in the name of, do you have God?
Uko na Mungu,
Do you have God?
uko na Mungu
In that family,
katika hiyo familia.
bring God.
Leta Mungu, fanya ile uwezalo.
Do all you can. Do you know? Do you know there is a widow?
Unajua
Na nikumaliza namaliza. There is a widow of Shunammite.
kuna yule mwanamke ambaye ni Mshunamaiti,
Her family did not have breakthrough.
familia yake haikuwa na upenyo, walikuwa wanahitaji mtoto, hakukuwa na upenyo.
They needed a child. There was no breakthrough. They tried all they could.
Walijaribu wawezalo, wakagundua
They realized this bold, bald man called Elisha carries the mantle of God's presence.
huyu kibarangoto ambaye alikuwa ni Elisha alikuwa amebeba uwepo wa Mungu.
They said, we are going to make a dwelling place for him.
Wakasema tunaenda kumwandalia mahali atakapokaa.
They made a room for Elisha.
Wakamwandalia mahali pa kukaa.
Elisha stepped there with Mantle of God.
Elisha akaingia na joo ya uwepo wa Mungu.
Na uwepo. The barrenness was broken.
Hiyo barrenness ikaondoka.
There was a breakthrough.
Hiyo upenyo ikapatikana.
Obed Edom, nobody knew his name.
Obed-Edom, hakuna mtu aliyejua jina lake.
No breakthrough.
Hakuna upenyo.
Hata kitabu ya chama hakujulikana.
Even the group's book was not known.
Hakuna mtu angempea kadi.
Nobody was to give him a card.
But the ark of God's presence entered his house.
Lakini uwepo wa Mungu ukaingia kwa nyumba.
When God came, he became the news.
Mungu aliposhuka halikuwa ni news, ni upenyo baada ya mwingine.
Breakthrough after breakthroughs. My dear brother, dear sister, don't forsake God to go after things.
Wapendwa dada na ndugu, usiachane na Mungu ukaendee vitu zako.
It is not the blessings.
Si baraka,
It is going after the blesser.
ni sio kuendea baraka.
Once you get God, you get good.
Ukipata Mungu umepata baraka,
You get everything you have wanted.
umepata yote unayohitaji.
That is where my people have failed.
Ndio sababu watu wangu hapo wameanguka.
People are after other things.
Watu wanataka kupigana kwa nguvu zao.
We are talking about ending the year with God.
Tunazungumzia kumalizia mwaka tukiwa na Mungu.
It is time for us to return to God.
Ni wakati wa kurudia Mungu.
Don't fail to attend fellowship because of anything.
Usianguke kuja mkutano kwa sababu ya kitu.
It is God who gives breakthroughs.
Ni Mungu anapeana upenyo.
It is God who blesses.
Ni Mungu hubariki.
Go after God.
Enda kwa Mungu.
Seek God.
Tafuta Mungu na uniambie kama atakuangusha.
And tell me whether he will fail you. Nobody went after God
Hakuna aliyekuwa na Mungu na Mungu akamwangusha.
and God failed him. When you go after all the other things, you will be disappointed. And na utaamini vile nakwambia, you will find yourself in the same place.
Ukiendea vitu zingine zote, you will come to believe, utapatikana pale pale.
It is God who orders. Unapelekana na Mungu anasema, mtoto wangu, shh.
Ni Mungu anamlisha na kufikisha, nafungua mlango,
He opened the door. He orders you to the next move.
anaagiza kiwango kingine.
Do you know, after this message, because I love God first, he preaches to me.
Unajua, baada ya ujumbe huu, kwa sababu napenda Mungu maana ananihubiria, niliambia Mungu, Baba,
I told God, Father, it is not only this week.
si juma hili, or as we end the year,
Or tukimaliza mwaka. I was talking about years.
nilikuwa nazungumza kuhusu miaka.
I told God the next some years to come,
Nikaambia Mungu, miaka ijayo, Mungu, ombi langu,
Lord, my prayer is I want you with all that I am.
nataka wewe na chochote kile nilicho nacho.
Nachotaka, worship team mkaribie. Nachotaka ni wewe. I just want Jesus.
I need you Jesus.
If you pray these prayers of David,
Kama utaomba maombi ya Daudi, tazama, tazama.
watch, watch. Now, can we learn with just simple men like our general overseer? Do you know that man? Please look at me. Wachana na worship team. That man, our general overseer, his heart is after God.
GO kazi yake ni kutafuta Mungu,
It is not his size.
si kiwango chake.
Day and night, he is after God.
Usiku na mchana anataka Mungu.
Now, come to our friend Apostle William Kimani.
Kuja Apostle William Kimani.
That man with all his heart,
Huyo mtu ama jamaa na roho yake yote, hakuna kitu kingine, anataka Mungu, anatafuta Mungu,
nothing else, after God, after God. God in this generation, God in the church, God in families, after God.
anataka Mungu katika kizazi hiki, Mungu kwa kanisa, Mungu kwa familia. Anahitaji Mungu.
Dr. Paul Enenche, he is a man with the mantle of God present,
Dr. Paul Enenche ni mtu aliye na joo ya uwepo wa Mungu,
but he is weeping daily.
lakini analia kila siku,
Unquestionable hunger for God.
analia na ako na njaa ya kuhitaji Mungu sana.
Let me want what you want, oh my dear Lord. Let me love what you love, oh dear Lord. The reason design life to me, Lord. Oh, Lord. That is the kind of prayer. That is the kind of prayer this man prays.
Hiyo ndilo ombi huyu mwanaume huomba.
Si tuamke kanisa.
Tusimame
Tuambie Mungu, Father, that hunger, that thirst of God.
pakata sikapayata
Yaani hivyo ndivyo unaamuka kutafuta Mungu.
ramanderia kasha.
Unaamuka vizuri kwa haraka.
Simama kwa haraka kwa ajili ya Mungu. Bekata.
This is A holy moment.
Hii ni katika hali takatifu.
Don't leave that door.
Usiondoke huo mlango.
Honor God. This is our moment with God.
Heshimu Mungu, ni wakati wa kumheshimu.
Oh God, I want that prayers of David.
Mungu, nahitaji maombi ya Daudi.
I want that hunger.
Ninataka hiyo njaa.
That before Sunday morning,
Kabla ya asubuhi mbaya,
at night I am hungry. When will I go to the church?
Usiku niko na njaa, ni lini nitaenda kanisani?
David is the man who wrote,
Daudi ni mtu ambaye
I was glad when they said to me, it is fellowship, it is Sunday service, it is the house of God.
nilifurahia wakati waliniambia niende nishiriki katika ibada, ni nyumba ya Bwana.
What happened to us?
Ni nini kilifanyika?
I was glad.
Nilikuwa na furaha.
I was excited.
Nilikuwa na furaha.
I am asking myself, when will I go for prayers, morning devotion?
Ni lini nitaenda maombi ya asubuhi?
And here I am talking of breakthrough.
Na hapa nazungumzia upenyo.
And it is God who gives breakthroughs.
Na ni Mungu anapeana upenyo.
Tuinue mikono yetu.
Raise up our hands.
Haja ya moyo wangu
Yesu tu.
Haya.
Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo, haja ya moyo wangu Yesu, Yesu tu.
Can you sing it from the heart?
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Beat, beat.
Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, Yesu tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Oh, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe.
Oh God.
Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, Yesu, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Oh my God. Oh my God. Oh my Father. Your presence. Your presence. Your presence. Your presence. Hey! There is a mantle of prayer that is coming down. Wale wameketi tusimame. Wale wameketi tusimame. Isipokuwa uko na mtoto. Naweka down kidogo. Isipokuwa uko na mtoto usimame. Kuna mantle ya maombi inaanguka hapa. Kila mtu inua mikono yako sasa. Kuna mantle of prayer. Kuna mantle of prayer. Open your heart. Don't reject God. Don't reject God. Usisumbuane na Mungu. Ambia Bwana, I want that mantle. Lay hands on yourself. I receive that mantle. It is coming. Pokea, pokea. Pokea that mantle. Pokea that mantle. Somebody pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Yamba baba boshete. Yendere bokosaya. Somebody pokea hiyo mantle ya maombi. Ay, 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 ay. Ah, receive the mantle. Take it, take it. Take that mantle of prayer. Take it. Oh, yeah, na, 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 na. Hey! Breakthrough! Breakthrough! Breakthrough!
Penyo.
Yamba baba baba bosa. Yere boko shanda. Yanda ya na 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 na. Huya na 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 na. Here bosa da da ba da da da. Kanda ya na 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 ba ya. Oya ya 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 ya. Hura mama mama mama. Aya aya aya, pokea pokea pokea. Somebody pokea. Ah, that water. Water of prayer. Mantle of prayer. Mantle of prayer. Pokea pokea pokea. Somebody pokea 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 pokea. Huya ra ba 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 ba. Yere boko shanda ra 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 ba. Yere boro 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 boro. I want us to make this prayer. Father, deliver me from lukewarmness. Deliver me from spiritual slumber. It is a demon from hell to make me rot in poverty, to make me not miss God's visitation. Deliver me from laziness. Deliver me from lukewarmness. Somebody begin to pray. Father, deliver me. Oh God, deliver me from lukewarmness. Deliver me from laziness. Deliver me from spiritual slumber. Oh my God.
Oh Jesus.
Hangaiko. Weka minus 4. In the name of Jesus. Yanawafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na Shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimefanya
wanadamu kumsahau Mungu wao.
Lift up your hands. Lift up your hands. Can you say, "Father, deliver me from the spirit of worldliness"?